Mwanamke ni mwingi wa fadhila. Wakati wote mwanamke hutaka kuregesha hisani zaidi alivyofanyiwa. Mwanamke atakwenda harusi za watu, lakini ikifika yake atafanya vizuri kuliko ile ya watu, ataka yake iwe mzuri zaidi. Ukimuuliza sema nakula za watu mimi, na yeye ataka zake ziliwe zaidi ya vile. Hata ule muda atakaotumia kwa kile atakacholetewa kichache na mumewe, muda atakaotumia jikoni kukitengeneza kitakuwa una gharama kuliko kile kitu chenyewe kilicho kuja. Hivi ni hii ni sifa ya mwanamke, lakini sifa hii shetani akaingilia, akamfanya atambue fadhila zake katika dunia, akasahau kwamba katika wanaomfanyia wema zaidi ni Mola wake Allah. Tunaelewa mambo mengi katika mema alofanyiwa mwanamke aliyotajwa kwenye Qur'ani. Qur'ani kila inapozungumza huzuni, inazungumza kwamba Allah anamzungumzia mwanamke asihuzunike. Ukiangalia Suratul Qasas, Allah tabarak wa taala azungumza kuhusu mamake Musa. Kwa nini alimkataza Musa asinyonye kwa mwanamke mwingine yote? Allah asema haramna alaihi almaradhi, tulimkataza kunyonya kwa mtu yoyote ili arudi kunyonya kwa mamake, ili mama afurahi wala asihuzunike. Qur'ani mzima haitaki mwanamke ahuzunike. Allah hataki mwanamke audhiwe ahuzunike. Mbona wanawake tunaishi na huzuni nyingi na dhiki nyingi? Kila mwanamke ajiulize, nimekosa wapi ikiwa Mungu wangu hataki nihuzunike? Mbona huzuni zimekuwa nyingi kwa wanawake? Lau utafungua mlango wa maswali ya matatizo ya wanawake, mtaondoka isha. Kila mmoja ana huzuni yake. Twakumbuka kisa cha Khawla alipoambiwa maneno ya talaka na mumewe. Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, akimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenambia maneno ambayo sisi kikwetu Kiarabu ilikuwa ni talaka. Sasa Uislamu umekuja, ya Rasulullah, hii pia itakuwa talaka imepita. Khawla alia kupewa talaka. Kwa nini wanawake anahuzunika leo? Wanawake leo ndio huomba talaka, nipe talaka yangu, au sio? Khawla yuwalalamika, alia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia vipi huyu bwana kadhaa amenizalisha watoto, mpaka kila hoja anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sijapokea amri yoyote, itabaki vile vile, hiyo ni talaka. Asema ashku shiddata huzni ila Allah, namshtakia Allah huzuni yangu. Mwisho mpaka atoa hoja ya watoto, indhamamtuhum ilaihi dhallu au dhau, nikimwachia yeye watapotea, kwa sababu baba hana wakati wa kulea. Wa indhamamtuhum ilayya ja'u, na nikibaki nao mimi watakufa njaa, sina njia ya kuwalisha. Zote atoa sababu hizi. Bi Aisha sema imetukuka sauti, yani masikizi ya Allah, kwamba samia al-aswati kullaha, yasikia sauti ndogo. Kaula amshtakia Mtume kwa siri, baadhi ya maneno Aisha hayasikii, lakini kwa Allah kumhurumia kwake mwanamke hataki hauzunike, ikatoka sura qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah kajitaja mara nne katika kumtetea mwanamke. Kwa nini wanawake muhuzunike leo? Ukitaka kuondoka kwenye matatizo, ishi na Qur'ani, ishi na wahi, ishi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna viumbe viwili vimefanana kimaumbile, wote ni hasharati, ni wadudu, nyuki na nzi, na umbile lao ukisoma kisayansi zimefanana, lakini nyuki alipata wahi, nyuki alipata wahi. Kwa kupata wahi nyuki amekuwa ni kiumbe kizuri kwa sababu anaishi na wahi. Nyuki kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa muumini ni mfano wa nyuki, la yaakulu illa tayyiba, hali illa kizuri, wala yukhriju illa tayyiba, na hatoi ila kizuri. Nyuki wala maua, akitoa iwatoa asali. Wa idha waqa la tukassir, na akitua kwenye lile ua haliharibu, halivunjivunji. Sasa nyuki kwa kuwa aishi na wahi, yuaishi maisha mazuri, kila mmoja, hakuna ambaye ameichukia asali. Siku moja aliulizwa nyuki, akaambia, mbona una ujinga huu wewe? Watengeza asali wanadamu wanaiba, watengeneza nyingine wanaiba, kwa nini? Akasema, nina sababu mbili za kutengeneza asali. Ya kwanza ni kwamba kila anayeiba asali yangu hakuna ameisifu vibaya.
Lakini la pili asema, na wanaiba product yangu lakini hawaibi ujuzi wangu. Sasa ishi kama nyuki, fanya mema, kwa kuwa ni mema yatafaidisha watu, lakini vile vile watu wanapochukua yale mema yako, hata wakikusema vibaya, bado ujuzi wako uko nao, endelea kufanya wema. Tawaambia together we can, endeleeni na wema wenu.